Sababu moja, umekuwa karibu na Gossip Unlocked, naamini utakuwa si mgeni na Platnumz kuwepo nchini Marekani na kwenye studio kubwa akifanya ngoma zake na umaliziaji wa videos tofauti tofauti. Tumekuwa tukikusogezea kama Gossip Unlocked, lakini inawezekana ukawa mgeni kwenye kitu ambacho amekizungumza Lokole Juma mwenyewe kwenye hili. Sijui wataalamu wa mambo wanasemaga eti amewakata baadhi ya kina fulani kilimilimi. Sijui kama ni kweli wamekatwa kilimilimi au vipi, kwa sababu mbea siku zote bwana yeye hanaga dogo, na kumkata kilimilimi hapo inabidi ufanye kazi kubwa sana ndio utakuwa umewini. Bwana yeye Lokole amefunguka ya kwake, na sisi wengi tunafahamu huyu jamaa hanaga kazi ndogo kwenye umbea, lakini leo ameandika maneno fulani mimi nimependa of course, lakini comment nimeziona zimekuwa nyingi sana. Kuna wanangu wame ignore sana, lakini pia wapo ambao wamefly na wamechekeshwa na kitu ambacho amekiandika Platnumz. Nakumbuka ye mwenyewe mnyama mkali Diamond ameifunguka kwamba ye ni maji tu, so lazima umnywe. Unajua maji kazi yake, usipokunywa basi unaogea, usipoogea unapikia, usipopikia basi unafulia, usipofulia, yani water is water, unajua zile. Ameifunguka kwamba yeye ni maji mwanangu. So hivyo ndivyo alitupanga mnyama mkali Simba. So wewe sijui unaniambia nini kuhusiana na yeye kuwa maji. Rashid Ahmed, nakubali nimeona post yako, comment yako kupitia comment press hapo chini. Nakubali pia Fatuma Samia Suluhu, Eshimuni Mafue, sehemu yoyote ambapo upo nimeona kile ambacho umeniandikia. So wewe pia una nafasi ya kunidropishia comment yako hapo chini, ambapo kupitia kifaa chako, kama ni simu janja basi umepewa press ya comment hapo chini na vifaa vingine vyote kibao, unaweza kuniandikia chochote na nitapita na shout zako pia kwenye next time. So ameandika Lokole maneno yafuatayo. Najua amekuwa ananifurahisha sana huyo mshikaji. Unajua kuna wale chawa ambao wamekuja juzi juzi na wafahamu. Unajua Baba Levo ni chawa mpya tu, lakini Juma ni yule chawa fulani wa muda mrefu kidogo. So amerudi kwenye maji ambapo Platnumz mwenyewe alijiita yeye ni maji. Lokole pia ameamua kukazia kuhusiana na mnyama mkali kuwa maji. Ameandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, namnukuu, au vipi bwana, bidi tunukuu. Ameandika mzee wa kuwaweka vikao watu wazima. Sasa watu wazima, ukicheki kwenye hii picha kuna Diamond Platnumz, kuna wasanii wengine wengi sana hapa studio, lakini kuna kubwa la maadui linajulikana kama Busta Rhymes. Kuna maproducer pia, ni studio kubwa yenye mixing kali, mic kali na vitu vingine kibao, na unafahamu ndugu zetu Marekani wanaga shughuli ndogo. So baada ya kuandika hivi, waliokalishwa vikao ni hawa kina Busta Rhymes wakimtizama Platnumz nini anataka kufanya. Kuna video ambayo Busta Rhymes alikuwa akizungumza akimsifia sana Platnumz kwamba ni Michael Jackson wa Afrika, unajua zile. So mshikaji ametengeneza connection nyingi na kubwa sana, lakini nirudie sasa hapa, ameandika mzee wa kuwaweka vikao watu wazima, halafu akamalizia wakilala Diamond chakula akiwashuki watu wazima bila kumtaja Diamond. Diamond mwenyewe sasa hata mshipa haumgongi, yupo busy na mambo yake. Anawatumia anavyotaka, akitaka kuwakera anawakera, na akitaka mfurahi basi mtafurahi. Sijui tunaelewana. Sasa nifanye kitu kimoja hivi hapa, nisiongeze neno hata moja kwenye ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole, lakini nikupe uhuru wako wewe unaitizama Gossip Unlocked, niandikie chochote unachofeel kwenye hiki ambacho amekiandika Lokole. Mean that kwamba Platnumz akitaka kuwafurahisha anawafurahisha, akitaka kuwakera anawakera, na akitaka pia ndo vile basi inakuwa ndo hivyo. Sasa kumbuka mshikaji alishajiita yeye ni maji, lazima mumnywe tu. So kama unakubaliana na hili pia dropisha comment hapo chini kuhusiana na, kwa sababu kuna watu ambao wanamuonea wivu, ni kweli hilo tunalijua. Wapo washikaji ambao wanaongea reality, ni kweli tunajua kwamba hii ni real, mshikaji ameambiwa anatakiwa kubadilika na nini, though yeye ni binadamu hawezi kuwa amekamilika kwa kila kitu, lakini kuna vitu watu wanaongea ni point. So make sure that unaniandikia point yako hapo chini kupitia press ya comment, ambapo mimi na wewe ni rahisi sana kuweza kuwasiliana kupitia Nafasi ya comment hapo chini ama uwanja wa mazungumzo mimi na wewe. Make sure tomorrow haukosi kuwa na Jode Recipe.